Jamani, hivi kwa nini inapofikia siku ya kuja kufyeka nyasi eneo la kanisani watu wanakuwa hafifu kanisani? Hivi ni kwa nini jamani?
Sasa sielewi ni kwa nini eti. Watu wanakuwa wavivu yani wakati hii ni kazi ya Bwana, alafu watu wanakuwa wavivu. Sio kwa nini?
Unajua mimi ni kazi ya Mungu, msichezee. Huyu ni Mungu huyu mnayemchezea.
We, sikilizeni, nimesikia. Hakuna anayependa kumchezea Mungu, sawa? Nyie wote mmefika hapa, tuchukueni makwanja tukafyeke. Hakuna haja ya kwamba tumekaa hapa tunawazungumzia watu ambao hawapo.
Kweli hilo ndo neno.
Sawa, lakini
Tuwasubirie watu ambao hawapo bwana. Tupo ngapi? 1 2 3 4 5.
Tuanze kazi.
Tunashindwa kazi.
Tuanze kwanza kazi.
Okay, basi tuanze kazi.
jamani. Mbona harufu kama nzuri vipi?
Yaani hiyo harufu mnayoisikilizia. Leo asubuhi nimekula mayai na maharage. Yaani kiukweli harufu inaonekana imewashikilia sana.
Chakula kingine cha kula labda nini na mimi nikae ile nukie hivi.
Yaani nakumbuka jana nilivyokuwa kwenye ile kikao, nilikuwa nimekula ugali na kisamvu. Watu wote walivyosikia lile bomu walinikusanyikia pale yani.
Hapo nzuri, ongeza bwana basi.
Ongeza bwana.
Jamba tena basi.
Jamani nzuri.
Ah.
Nimeipenda hiyo.
Oh my God, hapo hapo.
Kweli, haya ni manukato ya sifa haya.
Jamani. Kweli jamani nzuri.
Aisee, yananikosha.
Nimeipenda hiyo.
Sema nini? Niwape kamwisho.
Mbona karufu kazuri
Kwa wapi sasa muda wote? Mbona hata kanisani uletaji hapo harufu jamani?
Siku nyingine ibada ikikolea pale, wewe fanya yako tu.
Mtakuwa mnashiba eti.
Yaani ongeza harufu. Harufu nzuri.